Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba hali ya uchumi katika kaunti ya Bungoma inatarajiwa kuimarika kufuatia kufufuliwa kwa kiwanda cha sukari cha Nzoia. Kwenye kikao na waandishi wa habari, mwenyekiti wa bodi ya kiwanda hicho Alfred Khang'ati alisema kwamba wameweka mikakati ya kuhakikisha shughuli zinarejelewa vyema na kuwataka wakulima kuwasilisha miwa katika kiwanda hicho, akisema kwamba bei imeboreshwa. Aliongeza kwamba serikali ilifutilia mbali deni la shilingi bilioni 47 la kiwanda hicho na kuongeza kwamba wakulima pamoja na wafanyikazi watakuwa wakipokea fedha walizokuwa wanadai kiwanda hicho kabla ya Krismasi.
We have scheduled, now Nzoia has scheduled to start milling and other related activities as from 4th of December. When I say 4th, other related issues, the operation of this factory and so on is not something like you wake up today and say, I'm starting to mill. You have to get things right. You have to get the factory right.
So tunawaomba kabisa wakulima wetu turudi shambani. That is where we are going to get money. Na tukirudi shambani, hii bei ya shilingi 6,050 for sure tukipiga hesabu tunaona kwamba itatuletea pesa.